Mara baada ya kumalizika kwa shughuli ya Simba Day pamoja na yote yaliyokwisha kufanyika, Simba alikuwa na after party, lakini yote kwa yote pia tuachane na hilo, ni kwamba mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, ofisa habari ama mkuu wa idara ya mawasiliano pale klabu ya Simba Sports Club Haji Manara ameweza kuandika kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii maneno kadhaa. Pia ikumbukwe alikuwa ni mtu rasmi kabisa kama ambavyo hutumika mara zote kutambulisha wachezaji wapya ambao kwa kiasi kikubwa wao waliweza kuweza kusajiliwa, lakini wale ambao watawatumia katika msimu unaofuata wa 2021. Ikumbukwe tarehe 30 watakuwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta katika mchezo ambao utapigwa hapo. Ameandika hivi: aliyemuona shabiki wa utopolo liliyojikunyata aje DM tuyatete kidogo, university kama university, another level, nguvu moja. Maneno machache sana kwa Haji, na najua ataendelea sana wiki hii kuyazungumza mengi. Alitua na helikopta wakiwa na Diamond Platnumz, msanii nambari 1 Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini pia anaendelea kutishia katika ulimwengu, pia waendelea kumfahamu, na kama humfahamu tafuta namna umfahamu, na tafuta jinsi ambavyo utaweza kujiprove na kuamini kwamba Diamond kwa sasa hakuna kumzuia kwa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa ameendelea kufanya vizuri sana, ni moja kati ya wachezaji ambao nadhani pia wana ama wamekuwa na kiwango bora sana kwa kiasi kikubwa kwenye upande wa wasanii hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki na kila kona, pia kwa yale ambayo yameweza kutokea. Viko vingi vinavyozungumzwa kuhusiana na wachezaji wapya wekundu wa Msimbazi Simba. Imepigwa 6 o'clock moja ya dunia, na kwa kiasi kikubwa mfunguaji wa hiyo 6 o'clock walikuwa ni Bernard Morrison, usajili mpya kabisa kutoka Young Africans uliopitia misukosuko mingi ya kamati na mengine mbalimbali yaliyochukua nafasi katika sherehe hiyo nzima na yote yaliyofanyika. Sherehe safi ya Simba Day iliyoandaliwa kwa weledi viwango vya kimataifa, tukishuhudia kazi nzuri sana iliyofanyika kunako dirisha la usajili na wachezaji hao, kati ya hao wanne wa kimataifa, lakini pia watatu wakiwa hapa nyumbani. Jambo la pili, Diamond Platnumz Chibu, tafasiri rahisi sana ya msanii mkubwa, bonge moja la show, energy ya kutosha. Si wasanii wote wenye uwezo wa kuwafanya watu zaidi ya shilingi 50,000 ama watu 50,000 waweze kucheza kwa pamoja kwa wakati mmoja, huku wakisikika kwa sauti moja wakishangilia kile ambacho ama kihype kile ambacho yeye anawaashiria kuweza kufanya. Akisema kushoto, unasikia uwanja mzima ukiashiria kusema kushoto, hii ikiashiria moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa anavyo Diamond ni pamoja na tafasiri rahisi ya msanii mkubwa Afrika, Afrika Mashariki, nje ya Tanzania kwa ujumla. Anaendelea kutuwakilisha kama taifa. Ni moja kati ya wasanii ambao kwa kiasi kikubwa pia wameendelea kuweka alama kubwa. Amekuja na burudani nzuri kwenye siku kubwa ya wanasimba na kisha alifanya ikawa nzuri zaidi kwa sababu ya kila alichokifanya katika siku hiyo ya Simba Day, the big day. Lakini jambo la tatu ni mchezaji aliyesajiliwa mpya kutokea Zambia, anamzungumzia Larry Bwalya. Wenyewe Mohamed ukimsikia anakuambia anaitwa Rally Bwalya. Naam, what a player. Anapokea anatoa kama mkata tiketi hivi kwenye mwendo kasi. Mchezaji ambaye ana malengo makubwa, top class. Tunamsubiri tu Mkwakwani tuone kwa kiasi kikubwa kwenye viwanja kama Mkwakwani, Sheikh Amri Abeid ambako atakuja pia kwenye kucheza mchezo dhidi yao na Namungo ambako kutakuwa mchezo wa ngao ya jamii. Tutaangalia je, ataperform katika kiwango cha aina gani katika viwanja ambao vitakuwa tofauti. Tumeona kwenye uwanja wa Mkapa Benjamin ambao umepewa heshima hiyo ya hayati Benjamin William Mkapa mara baada ya kufariki dunia na kuweza kupewa heshima ya uwanja huu ambao ulijengwa katika awamu yake, lakini pia kwa usimamizi mkubwa pia wa yale yote yaliyofanyika. Tumeshuhudia dimba likitapika kwa kiasi kikubwa, watu uwanja ukiwa umetapakaa, sherehe ikienda sambamba na mengine mbalimbali. Lakini Ibrahim Ame, salute bro, macho ya wengi yalikuwa kwa Joash Onyango, akapata nafasi ya kucheza bila pressure na kuonyesha kwa nini mpaka sasa ni ngumu kwa Juma Mgunda kutaja nani ni bora kati yake na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Ame, mmoja kati ya wachezaji waliosajiliwa na Simba akiwa ni ingizo jipya, amecheza kwenye siku ya Simba Day kwa kiasi kikubwa dhidi ya Vital'O ya Burundi. Ilikuwa ni katika kikosi cha kwanza, kipindi cha kwanza, ambako Simba mara baada ya hapo alibadilisha kikosi kabisa na kuingiza kikosi kingine katika mchezo Huo. Lakini mchezaji mwingine ni Chris Mugalu the Animal. Salute bro, nanyosha mikono, nimependa sana unavyokaa kwenye nafasi katika eneo la mwisho, kasi, nguvu na miongoni pia mwa silaha zake muhimu uwanjani. Bado nahitaji kumuona tena na kujiridhisha kwenye ati yake ya umaliziaji kwa kiasi kikubwa. Amefunga bao ambalo limekuwa ni muhimu pia, bao zuri kwa kiasi kikubwa, akijipanga, akicontrol vizuri ndani ya box bila wasiwasi, akionekana mtulivu licha kwamba ndo mchezo wake wa kwanza akicheza akiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ameonekana kuwa kwenye utulivu wa hali ya juu. Endapo kama utulivu huu utaendelea kuonyeshwa, basi niko tayari kuweza kushuhudia na kuendelea kuona hichi ambacho amekifanya Mugalu ama ambacho amefanikiwa kuweza kukionyesha kama kitaendelea kuwamo. Sivan Van Broek, shukrani sana, amejaribu sana kikosi na kujiweka ama kuweka kwenye kuiweka majaribuni Vital'O ambaye imekufa 6. Luis Jose Miquissone akiwa honeymoon. Kuna quality nyingi sana kwenye kikosi cha Simba. Kazi ni kubwa kwa Sven Vandenbroeck kupata balance ya timu yake kiufundi kwa kiasi kikubwa. Ukimtazama hata yeye mwenyewe itakuwa anaumiza akili zaidi, pamoja na benchi lake la ufundi kuona jinsi gani ya kuingia katika mchezo huo, jinsi gani ya kufanya ushawishi atakaokuwa nao, nini atakachokifanya pia kuweza kusababisha kile ambacho kwa kiasi kikubwa kipo na baadhi ya mambo pia namna atakavyochukua nafasi. Lakini jambo jingine, Bernard Morrison BM3 ambaye amekabidhiwa jezi nambari 3 kwa kiasi kikubwa mara baada ya kuja na kuondoka kwa Tairone Santos ambaye jezi nambari 3 imebaki empty ama wazi, na hivyo amepewa baniani mbaya mwenye dawa, kiatu chake ndicho ambacho unaweza ukakijibu. Naelewa kwa nini Young Africans wamechagua kwenda FIFA kudai haki yao. Huyu ni mchezaji na nusu. Bernard Morrison ndiye aliyekuwa mfunguaji wa lango la wapinzani Vital'O ya Burundi mara baada ya kuweza kufunga bao la ufunguzi mapema kabisa, na lakini pia alitoa assist kabla ya kikosi alichokuwa akicheza katika kipindi cha kwanza. Alimpa assist John Raphael Bocco captain, ambaye kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya pasi ya upendo. Yeye mwenyewe angeamua pale angefunga. Asante sana Ibrahimu Haji Migomba. Katikati ya Bwalya na Chama unampata kijana wa Kitanzania anayesimama kutoa burudani. Uamuzi wa kipaji chake bado uko kwake, yeye aamue, je, aendelee kuonesha kile alichonacho ama abaki kule ambako wengi wanamfikiria kwamba yupo. Ibrahimu Haji Migomba, mzee wa makorokoro, kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji wenye kiwango kizuri sana hapa nchini Tanzania, licha ya kwamba baadhi ya watu humpuuzia kwa muda mwingine. Mohamed Dewji, bilionea mwenye wazimu wa soka, nilipenda alivyokuwa active katika kila tukio kiwanjani. Ukiangalia kabla na baada ya mchezo, yote aliyokuwa akionyesha kabla ya bao, baada ya bao, wakati wa show ya Diamond alivyoitwa, ilifika wakati nikamwona akivua jezi yake akibaki kifua wazi kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya watu ambao wanaonekana mpira na ufahamu, hajawekeza asipopafahamu, amewekeza anapopafahamu vizuri. Lakini zile nafasi tupu majukwani ni tafasiri kuwa Simba walifanya promotion ya mazoea, hiyo inaweza ikawa wazi. Ilihitajika pia tathmini ya kina juu ya viingilio kama ni rafiki kwa wakati tulionao. Hakika shughuli inaonekana tuko katika wakati mgumu na viingilio viliwekwa na Simba hakika nilivizungumzia kidogo kwa sababu kulikuwa kuna 40,000, 30,000, lakini pia kiwango cha chini kiwa shilingi 7,000. Nadhani wangeweka viwango rafiki, na nadhani tafasiri halisi ya mashabiki kuto kujitokeza wala sio hamasa, nadhani ni viingilio ambavyo vilikuwa vya hali ya juu. Kumbukwe Platnumz ilikuwa sold out mapema sana, 150,000 VVIP, watu mapema sana kuweza kujaza nafasi tofauti tofauti. Kuna maeneo yalionekana kuna mapengo kama watu 12,000, 10,000 hivi, lakini pia naamini wataendelea kulifanyia marekebisho, kulifanyia pia tathmini na kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kwenda. Lakini kuna maelezo mengi sana naweza kukupa kuhusu Rally Bwalya, pengine nitaongea mpaka kesho, ila mkataeni Larry Bwalya, mguu wake wa kulia chukueni kitambaa mzibeni macho yake, ila bado atafikisha pasi sehemu sahihi. Kuna mfano mingi sana naweza kukupa kuhusu Ibrahim Haji Migomba, ila sijui ule msemo wa siku moja nzi akiacha ujinga atatengeneza asali, au shetani akizeeka atakuwa malaika. Ibrahim with a goal and assist, mmoja kati ya wachezaji hatari sana kwa shuhudia Tanzania, lakini nadhani hizi kelele za mashabiki zinampoteza pia Ibrahim Haji Migomba. Ibra Kadabra, Bernard Morrison, BM3. Kuna namna moja tu ya kumzuia asifunge, kuna namna moja tu ya kumfanya asifunge. Nadhani njia hiyo inakatazwa, ni kosa kubwa sana. Ukitaka kumzuia basi piga risasi miguu yake au nenda FIFA. Story kuhusu Clatous Chama sitaki tena kusema, kuhusu Ibrahim Ame nitasema baadaye, ila nikumbusheni tu Nikisahau kuhusu Jonas Gerard Mkude au mweke yoyote pembeni yake acheze naye. Mtoto wa Kinondoni hajawahi feli. Kwenye mchezo dhidi ya Vital'O alizima yote, lakini Bwalya kama walikuwa wote Simba B kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walionekana kuivana sana. Kumradhi wote ambao walikuwa wanatazama mchezo huu kwa jicho la tofauti kwa kuona kama Simba alistahili kuweza kufungwa. Simba alikuwa na kiwango kizuri sana wakati huo, Pascal Serge Wawa pamoja na Luis Jose Miquissone wakiwa kwenye honeymoon. Simba amepata ushindi wa mabao 6, mabao ambayo yamewekwa kambani ya makimiani na wachezaji tofauti tofauti wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kila mchezaji aliweka bao moja, hakuna alifanikiwa kuingia kambani mara mbili. Simba walifanikiwa kuifanya siku yao ya Simba Day kufaana na kuwa njema sana, mara baada pia kuweza kuruhusu wachezaji tofauti tofauti ambao walipata nafasi ya kuweza kucheza katika mchezo huo kwa kiasi kikubwa, mbadilishano wa namba, mbadilishano wa nafasi pia uliofanyika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kambani alianza kuingia Bernard Morrison, akaingia John Raphael Bocco, akaingia Magalu, lakini pia Mugalu, lakini pia akaingia Clatous Chota Chama, Ibrahima Jimmy Gomba, Chazi Lamfia akandamiza msumari wa mwisho na wa sita katika mchezo huo, bao safi. Wachezaji wa kigeni waliofanikiwa kufunga ama wachezaji wageni katika mchezo huo ama wachezaji wageni kwenye kikosi ni Bernard Morrison, Chris Mugalu, lakini pia akifunga Chazi Lamfia ambaye ametokea KMC ambaye ameingia kambani kwa kiasi kikubwa anakamilisha karamu ya mabao 6 aliyowekwa kambani na kocha wekundu wa Msimbazi Simba. Tukutane tena wakati mwingine baada ya majaliwa na uhai. Muda ni mchache sana kulingana na yale ambayo alistahili kuweza kuyafanya, lakini yote kwa yote haya ni mambo 10 ambayo tumetazama, ikiwa ni uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa pamoja na yote unayofahamu kuhusu mchezo uliochukua nafasi kunako dimba la Mkapa Stadium. Najitahidi zaidi kubaki huko kwa sababu tayari jina limeshakwisha kubadilishwa. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro. Tunaweza tukakutana tena katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaweza kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi endelea kutufuatilia, lakini unaweza ukanipa pia mtazamo wako. Umeonaje Simba? Umeonaje siku ya Simba Day? Mapungufu yalikuwa wapi? Ubora ulikuwa wapi? Lakini mchezo pia dhidi ya Vital'O ya Burundi, wapi ambako Simba alistahili kuweza kufanya marekebisho? Ameumia Beno David Kakolanya na kuingia Ali Salim, moto ukawa ule ule.